Ili somo ni ili ujikague, uangalie maombi yako ambayo huwa naomba. Kisababishi kikubwa cha wewe kutokujibiwa ni kipi katika hizi tano? Kwa sababu ziko sababu kuu tano ambazo zinasababisha mtu anaweza akaomba, mtu anaweza akalia, mtu anaweza akalalamika, lakini bado Mungu asimjibu. Sababu kuu tano, sababu ni zipi? Nitaanza katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 3 ndio nitakapoanzia, tutapata kuangalia hapo. Lakini sababu ya kwanza ni nia ya mtu kuomba. Nia au shauku ya mtu kuomba ikiwa mbaya, tayari hayo maombi Mungu hatayajibu. Kwa sababu Mungu si kwamba anasikiliza tu maneno yako, anaanza na nia yako. Na ndio maana Biblia inasema jitakaseni, jisafisheni enyi watu wenye nia mbili. Ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako na unakwenda kuomba na hiyo nia yako mbaya, Mungu aweza akajibu maombi yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hujaenda kuomba, lazima ujaribu kuangalia nia ya moyo wako ikoje, nia ya roho yako ikoje, nia ya nani yako ikoje. Kwa sababu Mungu anaangalia nia. Hata katika utoaji wa sadaka, kabla hujatoa sadaka yako, Mungu anaangalia nia. Angalii kile ambacho unakileta madhabahuni au angalii kile unachokileta madhabahuni. Anaanza kuangalia nia yako ndani ya moyo wako ikoje. Na ndio maana naona Biblia inasema Habili na Kaini wote walikwenda madhabahuni kutoa sadaka, lakini sadaka ya Kaini ikataliwa. Kwa nini Mungu alikataa? Kwa sababu nia iliyokuweko ndani ya moyo wa Kaini. Biblia inazungumza inasema Safira na Anania pia na wao walileta sadaka kumtolea Mungu, lakini walipofika madhabahuni ile sadaka yao ikafanyika kuwa kifo chao. Kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Anania na Safira? Kwa sababu ya nia. Kwa hiyo Mungu kabla hajakujibu, kitu anachoanza kukiangalia ni nia yako. Mwambie mwenzako nia yako mbele za Mungu. Mwambie tena nia yako mbele za Mungu.
Nia yako mbele za
Mwambie tena nia yako mbele za Mungu.
Nia yako mbele
Hebu tuangalie sasa katika kitabu cha Yakobo, tutapata kuangalia kwa umbali au kwa upana kidogo juu ya nia, kwa sababu kabla hujaenda kuomba lazima uangalie shauku yako ni nini haswa. Shauku ya hicho unachokiomba ni nini? So kuna mtu anakuwa, Mungu naomba gari ili atambie watu, ili aonyeshe watu kwamba wao hawana maana katika hii dunia. Anaomba utajiri ili atambie watu. Mungu ninaomba ndoa ili anyanyase watu. Mungu ninaomba nyumba ili atambie watu. Mungu anaanza kuangalia nia. Nia yako ikiwa njema, Mungu maombi yako anaweka kwenye listi. Lakini nia yako ikiwa mbaya, hata kabla ya kuomba, tayari maombi yako yameshakuwa exploded. Nitakuja kukuonyesha kwamba Mungu hajibu maombi unapoanza kuomba. Anajibu maombi nia yako inapoanza kuonekana. Na ndio maana Biblia inamwambia Danieli, ukija kusoma katika kitabu cha Danieli tutakuja kuangalia, anaambiwa tangu siku ile aliyotia nia kuomba, maombi yake yalisikika. Kuimaanisha Mungu aliona nia ya Danieli hata kabla Danieli hajaanza kuomba. Kuna wakati Mungu hatuangalii, anaangalia nia zetu. Nia ya kuomba kwako, nia ya kwenda kwako kanisani. Ndio maana kuna ibada nyingi watu wanazifanya hata Mungu hatambui kwamba wako madhabahuni, hatambui kwamba wako kanisani, kwa sababu kinachowapeleka kanisani sio nia ya kumtafuta Mungu. Wengine ni nia ya kuonyesha kwamba mchungaji, niko leo madhabahuni. Wengine ni nia ya kuonyesha kwamba leo sina kitu cha kufanya. Yaani anafika sema anasema leo sina kitu cha kufanya nyumbani, kwa hiyo ngoja niende kanisani. Mwingine anafika sehemu anasema ngoja niende kanisani ili nikifa wapate kunizika. Hizo zote ni nia potofu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu hana shida na miili yetu. Mungu anazo shida na roho zetu. Na ndio maana Biblia inasema jitakaseni. Hebu tusome katika kitabu cha Yakobo ili tupate kuona. Yakobo sura 4 mstari wa 3. Kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 3. Tumefika jamani, mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa kabisa?
Amen.
Kitabu cha Yakobo, basi twende hapo. Yakobo sura 4 Mstari wa 3. Hivi vitu naweza usiambiwe mahali popote, lakini sisi tuko kukwambia kwa sababu Mungu ametuleta tukwambie. Hata tukikuficha ni kwamba tutadaiwa tu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo mnaomba, unapoomba vibaya, kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia mbaya. Unaomba kwa matumizi ya tamaa yako, kwa matumizi ya tamaa za kibinadamu. Na ndio maana lazima ufike mahali uevaluate nia yako. Hicho kitu unachokwenda kumuomba Mungu, nia yako ni ipi? Je, kiko katika mapenzi ya Mungu? Na ndio maana unaona Yesu wakati anafundisha alisema mapenzi yako yatimizwe. Kuimaanisha si tu kwamba tunaomba kwa sababu tunaomba, tunatakiwa tuombe juu ya makusudi ya Mungu. Ni kweli Mungu anataka tuwe matajiri. Kwa nini Mungu anataka tuwe matajiri? Sio tuliingie watu, sio tuonyeshe watu kwamba wao ni maskini, sio tuonyeshe watu kwamba wao hawana uwezo, sio tuonyeshe kwamba sisi ni bora. Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo anakupa utajiri ili umkumbuke. Na ndio maana mliwahi kusikia kuna kipindi kimoja Biblia inazungumza, inasema mfalme alifanya sherehe, akaanza kuwaita watu waje kwenye ile sherehe, watu akaanza kutoa sababu. Hebu mwangalie mwenzako anayesinzia upate kumshutua. Mwangalie anayesinzia upate kumshutua. Biblia inasema wale watu akaanza kutoa udhuru kwa nia moja. Huyu akisema siwezi kuja kwa sababu nimenunua ng'ombe. Kuimaanisha hiyo ng'ombe Mungu amembariki amkumbuke, badala ya kumkumbuka imemtenga mbali na Mungu. Siwezi kuja kwa sababu nimenunua mashamba, nimenunua ng'ombe. Kuimaanisha kwamba inafika revo Mungu hatubariki ili zile mali zitutenge mbali na Mungu. Anatubariki ile vile vitu vitufanye kumkumbuka Mungu, ya kwamba hatukuzaliwa navyo, ya kwamba waliokosa si kwa sababu ya kwamba hawana uwezo, ila ni kwamba Mungu ameamua kuturuzuku neema. Mungu ameamua kutupa neema tupate kumkumbuka nani? Mungu. Kwa hiyo nia ya kwetu katika prayer ni kitu cha maana sana kuliko kitu cha aina yoyote. Tuangalie katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 65 mstari wa 24. Mungu anasema kabla hujaomba anasikia. Anasikia kitu gani? Nia yako. Nia. Kabla hujaomba angalia nia ulionayo. Na ndio maana alimuuliza Kaini, Kaini, mbona una ghadhabu? Kaini alikuwa hajaua, lakini nia yake ya uaji imeshajulikana. Mungu anaangalia nia. Unapoanza kuwaza mabaya, Mungu anaangalia nia. Unakuja kuomba, unaanza unatamani uombe fulani afilisike. Kwa nini afilisike? Hakukoja kukosea, hana shida na wewe, unakuwa na roho mbaya ndani. Wapo watu wanakwenda kuomba kwa ajili ya watu wafilisike, kwa ajili ya watu vitu vyao viharibike, kwa ajili ya wao maisha yao, lakini ukiangalia hawajawakosea chochote. Hizo ni nia mbaya. Na unapokwenda mbele za Mungu ukiwa na nia za namna hiyo, Biblia inasemaje? Usishindane na mtu kama hakuja kuzuru kwa neno lolote.